Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, siku ya leo Januari 18 mwaka 2020, Malcom mtoto wa Masoud Kipanya anatimiza umri wa miaka 18 hivi kama sio 19. Babake naye pia ameandika, lakini hajui vizuri kama anatimiza umri wa miaka 18 au 19. Kwa wale watu ambao hawamfahamu vizuri Malcom, cause kuna wengine huenda hawamfahamu vizuri, Malcom ni mtoto wa Masoud Kipanya na alizaliwa akiwa na matatizo ya misuli, ana muscle disorders, yani amezaliwa na tatizo hilo na kidogo misuli yake haifanyi kazi vizuri, na as you know, misuli isipofanya kazi vizuri basi huwezi kutembea, huwezi kufanya kitu chochote kile, kwa sababu ili utembee lazima kuwepo kuna contraction pamoja na misuli pia relax, ndio mtu aweze kutembea na kufanya shughuli nyingine. So kama misuli haiwezi kufanya kazi vizuri, basi mtu hawezi kutembea, hawezi kufanya kitu chochote kile. Ndio kitu ambacho kimemkuta mtoto wetu Malcom. Kwa kweli ni kitu cha kuhuzunisha, lakini ndio hivyo, imepangwa. Na mbaya zaidi ni kwamba tatizo hilo au ugonjwa huo hauna tiba, kwa sababu ni ugonjwa wa kurithi, ni genetic disorder, ni ugonjwa wa kurithi, kwa hiyo hauna tiba. Cha muhimu tu ni kukubaliana na matokeo. Na Malcom right now nimependa sana kwa sababu watu wanaonyesha ushirikiano kwake na anaishi maisha ya furaha kabisa. Siku ya leo alifanyiwa party pale ndogo na nimependa sana baada ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiwa na Tanasha Donna pamoja na watu wengine maarufu kujitokeza kwenye birthday yake, ili Malcom kidogo awe na furaha, na ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Nimependa hilo, Diamond kwenda pale na kujumuika naye kwa pamoja, ili mtoto afurahie mfano wa siku yake ya kuzaliwa, siku muhimu kabisa kwake, asijione mpweke na vitu kama hivyo. Naomba nisiongee sana, nikuwekea party yake kidogo itazame, alafu nije nikusomee ujumbe ambao ameuandika babake Masoud Kipanya mwenyewe. Hivi ndivyo tukio la patio lilivyokuwa.
Nasema I want them to know, oh my God, tena nakupenda sana. Asa one baby, one oh you doing baby, drop it down baby, show me what you see. Alichokupa mama, okay, sing it. Show me what you see. Alichokupa mama. Penzi ni sherehe, penzi pia vita. Tugombane tupatane, siri yetu ya ndani. Tena na pombe starehe ni vitu vya kupita, hivyo visikuchanganye ukanishusha thamani. Penzi langu sicheze kachura iwende, kanifanya mchepu dharura imeje. Oh Maria, oh, oh, oh. La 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 la, hata nasema tulimbe tena wote, you're the one I love. Nasema tuimbe wote, mbona mpenda sana. Asa one baby, one oh you one baby, drop it down baby, show me what you see. Alichokupa mama. Tunacheza taratibu, tunacheza mdogo mdogo, tunacheza taratibu.
Sasa kwema, mambo vipi?
Thank you so much.
Tupige picha pamoja pamoja na
Nataka nimshukuru pia mpenzi wangu Tanasha kwa sababu jana alikuja akakutana na Marco akanambia tufanye juu chini, lazima twende. So leo alikuwa anahakikisha kama piga huwa lazima nifike hapa.
Sasa anatafuta kupigwa.
Naam, unaweza kuona jinsi gani Malcom pamoja na watu wote ambao walihudhuria hapo walivyofurahi kweli kweli. Nimefurahi kwa kweli kuona Malcom akiwa na furaha isiyokuwa ya kawaida. Ni kitu ambacho kiukweli kinahuzunisha. Umemzaa mtoto alafu anakutwa na tatizo kama hilo, lakini mambo kama hayo hayazuiliki. Likishatokea unabudi kukubaliana nalo. Sio likishatokea huo unalia kila siku, hapana. Nimependa sana nowadays Malcom anakuwa na furaha kama hivyo, na babake ni moja kati ya watu ambao wanachangia Malcom kuendelea kuwa na furaha design hiyo. Mamake pia nimependa, ni mjasiri kwa kweli. Wangekuwa mama wengine hapo wangekuwa isha tangatanga huku na huku na huku na huku. Yeye alitangatanga, lakini imebidi tu akubaliane na matokeo kwa sababu ni ugonjwa ambao hauna dawa. Bila kupoteza muda, naomba nisome ujumbe ambao ameuandika Masoud Kipanya. Alianza kwa kusema ujumbe ambao unasikitisha kwa kweli na unatia moyo. Kama kuna mtu mwingine yuko huko mtoto wake ana tatizo kama hilo, au ndugu yako ana tatizo kama hilo, au sio kama hilo lakini ni tatizo ambalo linaendana na hilo, basi usikate tamaa na jitahidi tu awe na furaha na wewe pia uwe na furaha. Alianza kwa kusema, Dear Malcom the Believer, ningeweza kuyasema haya kwenye sikio lako, lakini naamini ili kuwatia moyo wazazi, walezi na wahusika wa changamoto mbalimbali, na lazimika kuiandika haya hapa. Kwangu hujawahi kuwa mgonjwa wala sina kumbukumbu ya kujifungia sehemu na kulia kwa sababu ya hali yako. Jinsi ulivyo, Mungu anatufundisha namna ambavyo kuwa na uwezo wa kutembea sio issue, maana wapo walio na miguu lakini hawajui wanakokwenda na wengine hawajui wanaenda wapi. Mola wetu kupitia wewe anatuonyesha muujiza wa namna ambavyo nyoka hana miguu lakini akitokea mbele ya viumbe watukufu na wenye nguvu huweza kusababisha taharuki kubwa, hata kama nyoka huyo ana urefu wa rula tu. Na anayefanikiwa kumuua nyoka huyo huonekana kama shujaa. Na juzi juzi nasikia kuna askari alipewa tuzo. Napata simu nyingi sana za watu unaowabadilisha tabia kutoka ulalamishi mpaka kwenda kwenye kushukuru. Sisi wazazi wako tulikukubali na kuyakubali makadirio ya Bwana wa viumbe vyote, na nzuri zaidi na wewe ukajikubali. Hujawahi kunungunika zaidi ya kuwa na matumaini mazuri kila kukicha. Mzazi au mlezi kuumia mtoto anapoumia, sasa wewe kutwa unatabasamu. Sisi wazazi wako tunaanzia wapi kulia na kulalamika? Heri ya siku yako ya kuzaliwa. Sikumbuki kama unatimiza umri wa miaka 18 au 19, lakini cha msingi Allah bado amekupa nafasi ya kuzidi kukua na kusambaza upendo na matumaini kwa marafiki na maadui. Pamoja na yote lakini bado na kuzidi kwa handsome Shubamita. Hapo kidogo alimtania Malcom. Bana, ni kitendo ambacho kiukweli kinatia moyo kwa kweli na kina wafariji wazazi au walezi ambao wana watoto wao wenye matatizo kama hayo huko majumbani. Tuendelee kumwombea Malcom, Mwenyezi Mungu amtie nguvu. Mwenyezi Mungu pia watie nguvu wazazi wa Malcom, mama, baba na ndugu zote wa karibu, pamoja na watu wote ambao wanapitia matatizo kama hayo. Nimemwona pia Ahmed Bait ni miongoni mwa watu ambao wana matatizo pia, yuko kitandani kwa muda mrefu sana. Nimemwona pia kwenye patio, nimefurahi sana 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 tena sana. Ebana, tuendelee kuwaombea, Mwenyezi Mungu awasaidie, na sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Jina langu naitwa Middlesimba.
Nasema I want them to know, oh my God, tena nakupenda sana. I said one baby, one oh you doing baby, drop it down baby, show me what you see. Alichokupa mama, okay, sing it.
Siri yetu ya ndani tena na pombe starehe ni vitu vya kupita, hivyo visikuchanganye ukanishusha thamani. Penzi langu sichanze kachura iwende, kanifanya mchepu dharura imeje. Oh Maria, oh, oh la lila lila la la, hata nasema tulimbe tena wote, you're the one I love. Nasema tuimbe wote, mbona mupenda sana. Asa one baby, one oh you one baby. Drop it down baby, show me what to see. Alichokupa mama. Tunacheza taratibu, tunacheza mdogo mdogo, tunacheza taratibu.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa. Raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.